Ukakuta akauchip wewe ukapita, afu yeye akaenda okay.
Eh.
Sasa ili nihakikishe kwamba huyu anaweza akaucheza mpira, lakini pia yeye asipite, yani either mpira ubaki yeye apite, ama mpira upite yeye abaki.
Upite yeye abaki.
Ndio kitu ambacho kilienda kutokea. Kwa hiyo ilikuwa ni 50-50 challenge ambayo mwamuzi maamuzi yake anakuwa 50 kwa 50. Mwingine anaweza kukwambia sio penalty, umecheza mpira hujahatarisha afya. Mwingine akasema ni penalty kwa sababu ndio umecheza mpira lakini umehatarisha afya ya mwenzako. Kwa hiyo ukija kutazama sasa nje ya box ni penalty kwa muktadha huo wa kuhatarisha afya ya mchezaji.
Kwa hiyo wewe unasimama wapi?
Penalty.
Sasa sema kwamba Simba kwanza hawakustahili kupata ushindi kwa sababu yeye anaamini kwamba ile penati haikuwa penati sahihi, lakini pia ametoa tuhuma za namna ambavyo wamepokelewa na wenyeji wao. Wanasema hawakutendewa sawa, mambo ya foleni, eskoti haikuwa nzuri, lakini pia akatoa tuhuma zingine za kuhusiana na VAR. Na pale kama ambavyo tumeona hata kwa wenzetu pale kabisa wanaandika VAR preview tukio lile, kwa wanasikilizia, baadaye anaendeleza mchezo. Nafikiri kwa uwanjani watu walikuwa wanatamani kumuona mwamuzi anaenda kwenye skrini kile cha uwanjani ku review ama ku preview mwenyewe.
Si ndio maana tukasema mkazo kwamba refa yeye kashasema ni penalty. Yeye kajiridhisha. Wale wanachofanya wenzake wasaidizi wao wanatazama sasa zile engo zile bana, hebu ngoja tu review. Kwa sababu kwa nini mwamuzi alinyosha moja kwa moja? Sababu moja wapo ni kwamba maamuzi yanabidi yafanyike kwa haraka. Yaani amefunika, wenzake wanatazama. Wakati Morris anafanya treatment wenzake wanatazama. Sasa wale wanavyotazama wanaweza wakasema okay, uko sahihi, hiyo ni penalty.
Tuendelee
Hauko sahihi bana, sisi huku tunaona hii sio penalty, hebu nenda kajiridhishe.
kujiridhisha.
Kwa hiyo Yesu anaweza kaambia okay bana, hii sio penalty. Sasa refa asema okay, sio penalty ndio okay, basi ngoja nikajiridhishe. Kwa hiyo anaenda kwenye on field referee review area ambayo ndio iko pale uwanjani ile TV.
Ambao sote tunaiona
Sote ambayo tumeona. Kwa hiyo Yesu ataenda pale kutazama sasa, okay, nyinyi huko mmesema sio penalty kwa sababu gani bana? Kuna engo hii hapa, hebu itazame hii. Itazame, alafu pale yeye anafanya maamuzi okay, sikuwa sahihi, anaenda anai clash au bana niko sahihi, kwa sababu bado ana uwezo wa kusimamia maamuzi yake. Niwahi kuona Uingereza Michael Oliver aliwahi kusimamia maamuzi yake, akaitwa akakataa, akasema kabisa hii ni penalty. Wenzake kule inaonekana walimwambia hii sio penalty, yeye akamwambia ah, hiyo ni penalty.
penalty.
Hakuenda hata kwenye ku review, yeye alikuwa na uhakika kabisa 100% hii ni penalty. Mwingine anaweza kaenda aka review akasema okay, hii bado ni penalty, ita stand. Mfano hata game ya Al Ahly na Raja Casablanca kama ulitazama, refa akasema ni tuta, wale Raja wakamwambia hii sio penalty, nenda katazama.
Ni check.
Sasa inavyoonekana ni kwamba na yeye baada ya kuona zile nani nyingi akaona okay, labda mimi sijajiridhisha vizuri, hebu ngoja nikatazame. Akaenda kwenye kideo wakampa engo, akasema hilo tuta, akaenda akafunika.
Akafunika.
Kwa hiyo kwa jana, yani watu wanabidi msikilizaji anabidi afahamu kwamba kwenda kutazama ile TV, yani referee review area, kwenda pale sio lazima, sio lazima, ni utashi wa mwamuzi kwamba okay, ile ni inamsaidia ile ifanye maamuzi.
Lazima
Bado alikuwa na uwezo wa kwenda pale akatazama, bado akasema ile ni penalty tu, kwa sababu ile VAR iko kwa ajili ya clear and obvious errors ambayo una uhakika na ambayo huna uhakika nayo.
penalty.
Sio, umeelewa mkazo? Kwa hiyo nafikiri Pirates labda kwa sababu ndo maana nilisema mwanzo kwamba ni sahihi wakati mwingine kocha kuzungumza kwa sababu umepoteza, lakini pia huenda ana logic ambayo ameitengeneza, lakini mwisho wa siku ni mpira wa miguu.
Na nafikiri hivyo wakati mwingine tunasema makocha inawezekana baadaye baada ya kutoka pale, kwa sababu naye kupata nafasi labda ya ku review vizuri, baada ya pale akienda kuangalia mwenyewe anaweza kaona da, hivi nimezungumza nini kwenye press. Na niliangalia hata kwenye peji yao ya Twitter wakati wa kipindi cha kwanza mashabiki walikuwa wanawaka sana, wanawalalamikia wanachezaje hususan katika eneo lao la ushambuliaji. Lakini kocha huyu rekodi zake pia kauli zake mara nyingi zimekuwa tata. Huyu ndo ambaye aliwahi kusema kwamba ligi ya Afrika Kusini bora kuliko AFCON.
Kuliko AFCON.